Mtazamaji katika Live Entertainment, jina langu ni Betty Omara na kwa siku leo tutakuwa na wageni wawili katika Live Entertainment. Anza naye na mgeni lakini si mgeni, mwenyeji kutoka hapa hapa Azam 2, ambapo atazungumzia masuala ya Sinema Zetu International Film Festival, wapi wamefikia, yapi ambayo yamekuwa ni changamoto kwao mpaka kufikia ile siku yenyewe kabisa. Basi niko naye hapa Mrisho Senga, mambo vipi?
Safi, vipi Besi?
Poa, karibu sana. Japo mwenyeji.
Asante sana. Asante.
Okay, tuelezee Sinema Zetu International Film Festival imefikia wapi mpaka hivi sasa? Tunaona tu matangazo, tunaona nini na nini kwenye TV, lakini nyinyi ndio mtueleza mmefikia wapi mpaka hivi sasa.
Ndio. Mpaka sasa hivi tulipofikia ni pazuri. Nafikiri kama ulivyoangalia mchakato mzima wote tuliokuwa tumeanza toka Januari, tulikuwa tukianza tukuonesha screening movie moja moja mpaka sasa hivi tulipofikia awamu ya pili, mwezi huu wa pili tumeanza kuonesha movie mbili mbili, na marudio yake huwa yanafanyika kuanzia saa movie tunaanza kuonyesha saa 1 usiku.
Hizo ndo movie ambazo mmezichagua?
Yes, ambazo ndo the best ambazo zinaingia kwenye shindano hilo.
Okay.
Movie ya kwanza tunaanza kuonyesha saa 1 kamili na ya pili saa 3:30 katika channel yetu ya Sinema Zetu, na marudio yake yanakuwa saa 4 asubuhi mpaka saa 8 kamili.
Katika chaneli ya Sinema Zetu. Okay.
Yeah.
Hivi kwa tukumbushe itakuwa lini?
Usiku wa festival itakuwepo mwezi wa 4 tarehe 1, EasterSunday.
Yeah, usiku wenyewe. Tarehe 1 mwezi wa 4.
Yes. Itakuwa usiku mkubwa sana.
Hatari sana. Utakuwa hatari.
Itakuwa hatari.
Okay. Changamoto ambazo mmekutana nazo kama waandaaji wa Sinema Zetu International Film Festival ni zipi labda mpaka hivi sasa?
Yeah. Yes. Yes, changamoto tulizokutana nazo toka mwanzo au hapo awali, unakuta tunaletewa kazi au movie kwenye CD, lakini movie unakuta labda haijakamilika, sound haiko vizuri, quality pia tunaangalia vigezo kama hivyo. Ya, na vitu vingine katika usajili pia toka mwanzo tulikuwa tunakutana na wasanii wengine, unampa fomu, unampa maelekezo, jaza hiki, jaza kile, unakuta hajamaliza labda fomu, kajaza tu vitu vichache, vitu vingine unakuwa unatuachia sisi kiasi kwamba hata mtu anashindwa hata kuandika hata mkoa wake aliotoka, mpaka tuanze tena kuwatafuta kwenye simu fulani vipi.
Kwa mmechukua ni wasanii wote, sio lazima wale ambao walikuwa wanajulikana sijui nini na nini.
Hapana, wote, na tumetembea mikoani kote, Mbeya, Arusha, Mtwara, wote mpaka hapa Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Na kutakuwa na categories katika kutoa tuzo, labda kuna filamu bora labda ya mwaka, sijui filamu bora ya like zile categories.
Yes,
Kuna category gani na category gani?
kutakuwepo na msanii bora,
Mwigizaji bora huyo?
mwigizaji bora na film bora ya mwaka na producer bora wa film za katika tasnia hii ya Bongo Movie, directors, yeah, wote wote.
Directors au okay. Okay.
Zitakuwepo karibia category nyingi nyingi tu.
Kwa mpaka sasa hivi filamu ziko ngapi ambazo zinashindania, zipo katika kuwania?
Mpaka sasa hivi tuna filamu karibia 87 ambazo zilichaguliwa kuwania tuzo za International Film Festival.
Okay. Na hii haihusishi Tanzania peke yake.
Yes.
Au inafanya na nje ya
Nafikiri tumepata pia movie kutoka kwa wenzetu hawa Burundi. Nafikiri nao pia wameingia Burundi na Rwanda. Nao pia wataingia katika kinyang'anyiro hicho.
Okay. Okay. Hiyo ni vizuri.
Yes.
Na lipi la kutuambia sasa, tarajia nini kutoka kwenu Sinema Zetu International Film Festival tarehe 1 ya mwezi wa 4?
Nachoahidi, nachowaambia, mkae mkao wa kula. Usikae mbali na channel yako ya Sinema Zetu. Vitu vingi sana, wageni wengi watakuwepo, wako mbali kutoka nje na wa hapa ndani Tanzania. Ya, kutakuwepo na performance pale, kutakuwepo na bendi, live band pale. Nafikiri Barnabas pia atakuwepo pale akitumbuiza mambo yake.
Oh. Okay, okay.
Yes. Yeah, kutakuwa na vitu vingi sana.
Sawa, basi we're looking forward.
Yes. Yeah, sure.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, na Huyu ni Mrisho Senga ambaye alikuwa naye hapa studioni katika Live Entertainment, ambapo alikuwa anazungumzia Sinema Zetu International Film Festival, wapi wamefikia, lakini kitu gani ambacho kitakuwepo katika usiku huo wa tarehe mosi mwezi wa 4 mwaka 2018.
Kingine labda niwakumbushe kidogo.
Ehe, kiingilio.
No, kutakuwa na kiingilio, kutakuwa kuna inviters, invitation peke yake.
Invitation peke yake.
Kingine tu labda kuwakumbusha ili chaguo la mtazamaji, msikose kupiga kura kutumia namba hii 0757 339 567.
Chaguo la mtazamaji, nambari mtazamaji ndio hiyo, namba urudi mara ya pili.
Yes. Chaguo la mtazamaji, namba ya kupiga kura ni 0757 339 567.
Okay.
Karibuni sana.
Asante sana. Okay, mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea hapa atakuja msanii J Prince kwa ajili ya kutambulisha video yake.